Mtazamaji, serikali imepewa changamoto ya kubuni kitengo cha kitaifa ambacho kitakuwa kinadhibiti taasisi za elimu ya juu. Akizungumza katika hafla ya kufuzu kwa wanafunzi 74 waliopata stashahada na astashahada katika kozi zinazohusiana na safari za anga, mkurugenzi wa taasisi ya usimamizi biashara Afrika ICM Alois Mbindo alitoa ushauri huo na kumpongeza serikali kwa kudumisha maadili katika usimamizi wa mitihani ya elimu na elimu ya msingi na ile ya upili.
We're aware that a whole ministry has been created to disperse loans to the youth so that they can go into self-employment. I'm aware that the government has been trying to encourage the youth to form themselves into groups and then to seek loans under the youth fund. This can enable them to start their own small businesses.
There should be a body that should moderate durations in terms of hours, of course, qualifications that one should have to pursue a certain course at a certain level, simply because it's a free field for us in tertiary level colleges, which is wrong. If you look at universities, better structured. And I believe that for us to realize the 2030 vision, we don't have a choice. We just have to come up with something that is moderated, something that is unified, and we have to follow that particular system.